Ama hata uko na mke, moyo wake ndio unaojua kama akili yake iko kwako ama yuko kwako. Yeye ndiye ako na ukweli. Mwanadada huwa anajuaga. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya TOMASO SENIOR Show. Na mimi kama uko salama popote ambapo unanitazama ukiwa, nami pia niko salama, na ninataka nikapate kuletea mwendelezo wa yale mambo ambayo tulikuwa tumeanza kuangalia, ama mwendelezo wa ile mambo ambayo tulikuwa tumeanza kuangalia ya kukosa shukurani. Kumbuka nikakwambia kwamba ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Na leo nataka nikuletee sehemu ya pili ama mwendelezo wa jinsi ambavyo wanadamu wanakuwa hawana shukurani. Kumbuka nimekuwa nikikueleza kwamba tunaangalia mambo ambayo huwa yanatendeka katika society ama jamii yetu ya kila siku, na mara kwa mara tunapokuwa tunaishi na wanadamu kuna mambo ambayo huwa yanatokea, na katika kipindi hiki mara nyingi huwa tunajaribu kuangazia, tunajaribu kuangalia mambo ambayo yanatendeka tunapokuwa tuna relate with each other katika maisha yetu ya kila siku, tukapate kuona jinsi ambavyo tutapata kusaidiana ili kwamba tukapate kujengana. Na katika ile sehemu ya kwanza nikakueleza jinsi ambavyo watu wanakuwa hawana shukurani. Yaani unakuta kwamba unafanyia mtu mazuri, unasaidia mtu ambaye alikuwa amekwama, unaenda unamkwamua. Lakini badala ya kukulipa ama kukutendea mema, anakutendea mabaya. Anakutusi, anakutukana na kudharau. Unasaidia mtu lakini unapoangalia zile messages ambazo anakuwa anaziandika, zinakuwa ni messages za madharau, messages za matusi na kukutukana na kuelezea wengine jinsi ambavyo wewe si mtu wa maana kabisa, na kuona kana kwamba wewe ni takataka, wewe si mwanadamu. Si vizuri kabisa, na inastahili ya kwamba ukifanyiwa mazuri nawe pia ukapate kujikakamua, ukapate kujikaza, ukapate kulipa yale mazuri kwa mazuri. Ama hata usipolipa mazuri, usipokuwa na wakati wa kulipa mazuri, usipate kurudisha mabaya. Ukapate kuwa na shukurani kwa yule ambaye amepata kukutendea wema. Siku ya leo nataka tukapate kuangalia jinsi ambavyo wanadada wanakuwa wanakosa shukurani. Na jinsi ya kwanza ni kwamba unakuta kwamba mwanadada yuko na ujauzito, unamchukua na kulea ule ujauzito hadi mtoto anazaliwa. Baadaye mwanadada anarudi kwa yule mwanaume aliyemwacha. Ni mambo ambayo wewe mtazamaji umepata kuyashuhudia. Kama hujayashuhudia, unayashuhudia sasa hivi. Na iwapo hujaweza kuyashuhudia, umeyasikia. Na kama hujapata kuyasikia, hivi karibuni nina uhakika ya kwamba utaenda kuyashuhudia na utapata kuyasikia. Sasa kuna kesi kama hizi unakuta kwamba mwanadada alipewa ujauzito. Yule jamaa ambaye alikuwa amempa ujauzito akamdanganya danganya hivi na akapata kutoroka. Yaani jamaa akaingia mitini. Na katika ile harakati hapa na pale, kuna ndugu akawa kwa mahali akamuona na akapendezwa na yeye. Ndugu akasema kwamba huyu mwanadada sababu nimempenda na kuna ile hali ya ujauzito, hebu acha nikamapproach nikapate kusikia. Ndugu anaenda na anamsikiliza mwanadada, anamuelezea kesi yake, anamwambia kwamba yule ambaye ni muhusika wa ule ujauzito ule, jamaa ameingia mitini, jamaa amepotea. Sasa brother naye anasema I don't mind as long as utanipenda, as long as utakubali tuishi na wewe, basi sina shida. I have got no problem with that. Nitashughulika na wewe hadi pale ambapo mambo yatakapokuwa sawa, tuendelee basi maisha yetu yakapate kukaa sawa. Ndugu anakubali, mwanadada naye anakubali, wanaenda wanaanza kuishi maisha. Anajikakamua, kama ni mijengo anaenda, kama ni jua kali jamaa anafanya kazi ile kwamba shughulikie mwanadada, mazingira yake yamweke yakuwe yako sawa. Mwanadada anapoenda clinic anaelezewa 1 2 3 na madaktari, jamaa anashughulika. Kama ni mambo na scanning, jamaa anashughulika, anatoa fedha zake. Anashughulika ile kwamba mwanadada akapate kukua sawa. Inafika wakati wa kujifungua, ndugu anashughulika na make sure kwamba amechangamka kama mwanaume, kama dume, ameshughulika, kila kitu kiko sawa, hadi unakuta kwamba mwanadada ameweza kujifungua. Unalea mtoto na baada ya muda fulani mtoto anapata kuwa mkubwa. Anakuwa mtoto anamaliza mwaka kama mmoja, miaka 2, hata tuseme miaka 3. Lakini hapo unaposonga unakuta kwamba madharau yanaanza kuingia yule mwanadada. Anaanza madharau kwa yule ndugu. Anaanza kumdharau. Mtazamaji, haya ni mambo ambayo yapo. Mwanadada anatusi yule jamaa. Nakumbuka ni jamaa kule ambako alimtoa. Vile ambavyo alimsaidia akamshughulikia. Baada ya kujifungua na mambo yanakuwa yako sawa. Hata yule mwanadada anashughulikiwa anakuwa yuko sawa kabisa. Shape inaanza kurudi. Anakuwa anarembeka, ngozi inakuwa nyororo kabisa. Anaanza kumdharau yule jamaa wake. Anaanza kudharau yule mwanaume. Matusi anaanza.
Anakuwa ya kwamba asikii, akielezewa jambo kwenye nyumba asikii. Nyumba inakuwa na ugomvi kila siku. Eh? Sasa inafika mahali ile madharau kubwa kabisa ni mwanadada huyu anaanza kuongea na yule jamaa yule. Yule jamaa ambaye alimpa ujauzito akaingia mitini. Unakuta kwamba hata wanaweza kuwa wanapanga na ule jamaa wake wa kitambo, yani huwa siku hizi huwa nasikia wanaitwa baby daddy, anapanga na baby daddy. Twende tukamuibie. Alafu tukishamuibia, tukishafanya vile hivi na vile hivi na vile na vile, tukapate kumuondokea. Inakuwa ni vile wanapanga vile, wanafanya vile, wanafanyia ndugu madharau, wanamfanyia vibaya, wanamuibia, wanachukua vitu vyake. Huyu mwanadada pamoja na baby daddy wake wanaingia mitini, wanapotea pia. Wanatoroka yule jamaa yule, yule mwanaume yule, yule ambaye alikuwa amekaribisha mwanadada yule. So jamaa anapokuja kugundua, akipata kuuliza mwanadada inakuwa ni shida, inaumiza sana. Mwanadada huwa amejua kama mwanadada anakupenda ama hakupendi, ukweli uko kwake, uko moyoni mwake. Yeye ndiye anayejua, yeye ndiye yuko na final say. Unajua it's very funny kwa sababu unaweza kuta mtu you are together physically, lakini moyo ulishahama uko kwingine. Moyo ulishaondoka. Sasa dada yuko pale, yuko na wewe kimwili, physically mko hapo, lakini roho, moyo ulishaondoka. Na wanadada, mimi nawasia kwamba mkapate kurekebisha, mkapate kubadilika, mkabadilishe mienendo yenu. Kama unaweza kuwa uko katika hali kama hii ambayo nimezungumzia na uko na mpango wa kuacha yule jamaa, angalia yale mema ambayo amepata kukutendea, yale mazuri ambayo ameyatenda katika maisha yako, ukaweze kumpa shukurani. Be there for that gentleman. He is a gentleman, amekukubali na hali yako. Badala ya kumlipa mema kwa mema, unamlipa mema kwa mabaya, unamuondokea, unamhepa, unamtoroka. To make it worse, unachukua vitu vyake, unafagia nyumba, unachota nyumba, unabeba kila kitu. Ni mambo ambayo nimeshuhudia mimi mwenyewe. Kuna rafiki yangu ambaye namjua, ilipata kumtendekea. Mwanadada alimwacha, akarudi kwa yule baby daddy yule yule yule. Yule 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 yule. Akarudi kwake. Yule yule aliyemtenda yule. Yule yule aliyemfanyia madharau, yule yule aliyemwacha, yule ambaye alimpa ujauzito akaruka. Akasema kwamba huo mzigo si wangu. Kuna hali nyingine pia. Hiki ni kisa ambacho nilikuwa nikielezewa na rafiki yangu fulani. Mwanadada akaenda akaoleka, akapata mume wake. Jamaa naye akaoa, akapata mke, wakawa na familia. Wakawa wako na watoto, wakawa wanalea familia zao. Maisha yanaendelea kila siku. Sasa siku moja alipokuwa akitembea, wakapatana Kisumu. Kule Kisumu kule ni mambo ambayo ni ya kweli. So walipopatana kule Kisumu wakaongea, wakaongeleshana, umepotelea wapi, umeenda wapi, nini nini. Mambo yakawa mengi tu. Wakapelekana kwenye mkahawa, chai, kahawa pale, moto moto, wakakula, wakashiba, lunch nini. Wakawa wanazungumza. Na katika ile hali yao ya kuzungumza, yale mapenzi ya kitambo yao yakapata kuamka tena ndani yao, wakapata kusisimuka tena. Ule uchumba wao wa kitambo wa zamani ukaamka tena ndani yao. Wakaongea, wakazungumza, wakazungumza, wakazungumza na wakaelewana. Kilichofuatia kilikuwa ni kipi? Mwanadada na huyu ndugu huyu, huyu brother huyu, hao wapenzi wa zamani hawa ambao wamepatana, waliamua waache familia zao, wapate kurudiana, waende wakaanze maisha yao. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Mwanadada akaacha mume wake na watoto, mume naye akaacha familia yake, akaacha mke na watoto, akachukua mwanadada huyu, akachukua mchumba wa kitambo huyu, mchumba wa zamani huyu akamchukua. Wakaenda wakaanza maisha yao. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hey, these things are very dangerous. Hapa kuna hatari kubwa sana. Wanadada jamani. Mwanadada hapa angekuwa na msimamo. Ndio tulikuwa na wewe kitambo, tulikuwa wachumba wa zamani ni sawa. Lakini ulienda ukaoa na mimi nimeoleka. Wacha nitunze familia yangu. Wacha niangalie watoto wangu. Determining person hapa alikuwa ni huyu sister huyu. Yule mwanadada yule angesimama na jamii yake. Angesimama na mume wake. Angesimama na watoto wake, aseme ya kwamba mimi sitaenda, mimi sitaondoka kwenye ndoa yangu, nitakaa pale nipate kulea watoto wangu. Kwa sababu ya watoto wangu nitakaa pale nikapate kuwalea. Lakini hakuona hilo. Mapenzi yaliwazidi. Walianza maisha yao, wakaacha jamii zao bila ya kujali, bila kuangalia jinsi ambavyo watapata kuhangaika, bila kujali ama kuzingatia ile situation ambayo wangepata kuiwacha pale. Inakuwa ni mambo ambayo mambo yanafanyika huku nje. Umeshuhudia mambo kama na yale. Kama hujashuhudia, subiri, utapata kuyashuhudia. Jambo lingine kuhusu wanadada, nataka tukapate kuliangalia tena. Ukiwa na mwanadada unamsomesha, Ama unasomesha mchumba wako ambaye ni mwanadada, Hapa sasa naongelesha wajamaa sasa. Unasomesha mwanadada, ni girlfriend unamsomesha, bado hamjaoana, mko katika ile hali ya uchumba uchumba. Unaamua, let me invest in this lady. I can see the future with her. Naweza jiona kwamba niko na future na huyu mwanadada huyu. Wacha nikapate kuwekeza kwake ili kwamba tutakapoishi pamoja mambo yakuwe yako sawa. Unasomesha mwanadada, namlipia university, namlipia college. Mwaka wa kwanza nasoma, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, inaweza kuwa hata maybe anaweza enda hadi mwaka wa nne. Unakuta kwamba nakutana na jamaa kule, nakutana na mwanaume barubaru, nakutana na jamaa kule, wanaanza kuongea pale, mazungumzo mazungumzo, 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Wewe unafikiria kwamba unasomesha unawekeza, lakini yule mwanadada moyo umeanza kuondoka kwako, anaanza kupenda mwingine. Hata maybe unakuta kwamba hata si maybe si mchumba, maybe ni mke wako, umemweka kwenye nyumba, umemuoa, umetoa mahari, umefanya harusi, unamsomesha, lakini anapoenda kule kwenye shule kule, napatana na mwingine. Alafu sasa baadaye mwanadada kwenye nyumba anaanza madharau, na anakuja anajua kwamba anakuambia kwamba wewe si type yake, anakuambia you are not my type. Hata sijui nilikuwa wapi nikikuchagua, ningejua singekuchukua. Ni kama nilikuwa kipofu hivi, ni kama sikuwa naona. You are not my type. Wewe si chaguo langu. Kinakuja kinakuramba proper. Hivyo ndivyo anavyokulipa, kukwambia kwamba wewe si type yake. Alafu anakuja anabeba virago. So ladies, ukijua kwamba mtu anakusomesha alafu ukuje kumwacha, kumbuka nimekueleza kwamba wanadada si ati huwa wajua, wanajuaga, wanajuaga, wanajuaga. Hata unaweza kuwa uko na mwanadada ama hata uko na mke, moyo wake ndio unaojua kama akili yake iko kwako ama yuko kwako. Yeye ndiye ako na ukweli. Mwanadada huwa anajuaga tu. Nasema huyu jamaa nitakaa naye miaka fulani hivi then nitakuja kuondoka. Tumeona mara mingi katika ndoa. Unakuta kama mwanadada amewekwa kwenye nyumba, amekuwa ameoleka, anakaa vizuri na mume wake, lakini siku moja hivi kama ni mke anaamua anaondoka, anajiendea zake. Si eti kwamba amekosana, hawajakosana na mume wake, hawajafurugana, mume hajampiga, lakini siku moja tu anaamua wacha niondoke niende. Kule ambako anaenda, yeye ndiye anayejua. So wanadada huwa wanajua, wanakuwaga wako na ukweli katika mioyo yao, na kama anakupenda cha ukweli na ameamua kuishi na wewe, huo ukweli uko katika moyo wake. Tumeona mambo haya yamekuwa mengi sana, na ndio unakuta kwamba mwanaume anakuwa overcome with emotions, anaamua kujinyonga, anaamua kujitia kitanzi, anasema nimewekeza kwa huyu mwanadada, sasa tena amekuwa hanipendi tena, amepata mwingine zaidi kuniliko. Jamaa anaamua kujiondoa uhai. Ama unakuta kwamba kwa sababu ya hasira ile, mwanaume anakuwa ako na hasira na anasikia amechemka na anakasirika vibaya, anasema mwanadada nitamfanyia kitu kibaya. Ndio unakuta kwamba kumekuwa na kesi ambazo tumepata kuzishuhudia, ni investment ambayo alikuwa ameweka kwake na amekuja akamfanyia madhara, amemfanyia vibaya. Mwanaume anaweza kuwa anakuwa hawezi vumilia, hawezi ona, ina kile kitu kinamuumiza moyo wake, na anaamua kulipisha, kulipisha kisasi, nakuja anamfanyia vibaya. Ni mambo ambayo yako kwenye society. We cannot ignore these things. We cannot overlook these things. They are there. And let us talk about them. Wacha tukapate kuzungumzia mambo ambayo yako katika jamii zetu za kila siku, mambo ambayo yanatu affect directly, sababu ni jambo ambalo lipo. Kama hujalishuhudia, lipo, utalishuhudia. Kama hujalishuhudia, umepata kulisikia, lipo, ama ni mambo ambayo yapo kwenye jamii zetu. Wake kwenye ndoa wanasomeshwa, wanapelekwa shule, lakini wanapokwenda kule kwenye shule kule, ndio wanagundua kwamba yule mume wake, yule ambaye amemsomesha ama yule ambaye anamlipia karo ya shule, sio type yake. Anapatana na type yake kule na ana end up kuvunja ndoa, ana end up kuvunja mahusiano, ana end up kubreak ile relationship ambayo wanakuwa wako nayo na mume wake ama mchumba wake. Ni mambo ambayo yapo, mambo ambayo tumeyashuhudia. Tusiseme ya kwamba haya mambo hayapo, ama tusiseme kwamba haya ni mageni masikioni mwetu. Si mageni, tumeyashuhudia mambo ambayo yanatendeka katika jamii zetu za kila siku tunapokuwa tunaishi. Ni mambo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kwenye vyombo vya habari, tumesikia, tumewatch, tumesikiza kwenye news, tumeyasikia, tumeyashuhudia.
Vile ambavyo jamii inakuwa iko katika situation kama hiyo, unakuta kwamba ni wanadada wanakuwa wamekosa shukurani. Jamani, wanadada, hey. Kuna hali nyingine pia ya kina dada kukosa shukurani, na unakuta kwamba ni pale nyumbani kina mama au wake kukosa shukurani katika ndoa au pale wanapokuwa nyumbani. Unakuta kwamba kuna hali kama hii pia, kina mama wanakuwa wanakosa shukurani kwa waume zao. They don't appreciate their husbands, they don't love their husbands. Unakuwa uko na mtu lakini haumpendi, uko na yeye for the sake of survival. Wacha nikae na huyu jamaa huyu nikisubiri. Unakuta kwamba you buy time. Una buy time na maybe uko na mpango wako mwingine, uko na mambo yako mengine umepanga. So unasema kwamba before ule mpango wangu kuja kutimia, wacha nikaage na huyu jamaa huyu, nikaage na yeye, nikibuy buy time, nikimzubaisha zubaisha, aone kwamba niko na yeye, aone kwamba ni mchumba wangu, aone kwamba ni mume wangu, lakini ushapanga mambo yako kwingine. Ni mambo ambayo yapo. Nakuta kama mwanadada anakaa na jamaa, jamaa amemuweka. Lakini mwanadada kile ambacho ana confess kila wakati, anaambia huyu jamaa ama anaambia marafiki zake, fulani hajanioa. Ameniweka tu. Niko kwake lakini mimi si mke wake. Niko kwake lakini sijaolewa na yeye na sitaolewa na yeye. So anakuwa yuko kwa huyu jamaa, lakini kwa akili yake anajua kwamba ndakuja kuolewa. Sister anasema kwamba niko kwa huyu jamaa lakini siko kwake, niko kwingine, ama natazamia kupata kwingine, natazamia kupata nyumba nyingine. Na unapata kwamba jamaa ametulia tu, jamaa hata hana maneno. Ama tunaweza kuta kwamba jamaa hajui kile ambacho mke wake huwa anazungumza, hajui kile ambacho huyu mwanadada huwa anazungumza kule nje, hata kwenye ploti anaambia watu, huyu jamaa huyu ameniweka tu, hajanioa, ameniweka tu, niko tu pale kupoteza muda, I'm just passing my time there. Itafika siku ndapata kuondoka, ndaenda kwingine. They keep on confessing these things daily. They say it, they speak it. Unapogombana kidogo unamsikia mwanadada anamrushia maneno, mimi hata hujanioa, hujanioa hata mimi niko tu kwako tu kupoteza muda tu, niko tu kwako kwa saizi, lakini itafika siku nitaenda, nitakuja kuondokea na kuachia nyumba yako. Unakuta kwamba wakati ambapo mwanadada amekasirika, yale maneno ambayo anazungumza, wanaume, nataka niwasaidie hapa, sikiza kwa makini kile ambacho mwanadada anakisema, kwa sababu anapokuwa amekasirika akizungumza, yale maneno ambayo anakuwa anayaongea ndio ambayo yako katika moyo wake. Kwa hivyo sikiza kwa makini, ukapate kuzingatia, ukapate kuelewa, kwa sababu unapokuwa muelewa, unapoelewa haraka, utapata kukuta kwamba umeelezewa jambo ambalo lilikuwa limejificha katika moyo wake. Kile ambacho mwanadada atazungumza akiwa amekasirika, akiwa amekasirika na amechemka kabisa, amekasirika, anaongea maneno, kile ambacho atapata kuzungumza, atatoa kile ambacho kiko katika moyo wake. Sababu kile ambacho kimejaa mtu moyo ndicho kile ambacho huwa kinatoka kwenye kinywa chake ama kinatoka kwenye mdomo wake. Mnapokuwa mnagombana, anapokuwa anazungumza, kile ambacho anaongea, kile ambacho kitatoka kwenye kinywa chake, sikiza sana. Hapo ndipo utakuja kujua kwamba he, huyu ni moyo wake uko hapo, akili yake iko hapo. Uko na yeye for the sake of passing time. Wewe unafikiria kwamba uko na mke kwenye nyumba, lakini si mke. Yuko kwenye waiting. Yuko na wewe lakini hayuko na wewe. Yuko na wewe physically but moyo wake hauko na wewe, uko kwingine. Anasubiri akipata mwingine bora zaidi kukuliko. Na wewe jamaa umeendelea kuinvest kwake. Una invest kwake, unawekeza kwake, unawekeza kwake, unamlea. Ukijua kama uko na mtu kwenye nyumba, lakini huyu kwa akili yake ama kwa moyo wake ashasema kwamba huyu siko na yeye, siku moja my friend atakuja kwenda. Siku moja utatoka kazini ukuje kwa nyumba upate ya kwamba nyumba imeng'arishwa, kila kitu kimesafirishwa, kila kitu kimeondoka, ubaki peke yako. Ndio ukumbuke siku moja, ile siku tulikuwa tukigombana, aliniambia kwamba yuko hapa. Aliniambia siku moja ataenda. Aliniambia siku moja atakuja kuondoka. Basi hiyo siku inakuwa imefika. Wanadada, wanadada, tunakosa shukurani kabisa na vile ambavyo mwanaume amekuwa akishughulikia familia yake. Unakuta kwamba mama analinganisha mume wake, anasema kwamba wewe Wewe si kama fulani, wewe si kama baba fulani, wewe si kama mume wa fulani. Hauwezi ona bidii ya mume wako, maybe hajakuwa stable bado. Kujua kuna kuwaga na life inakuwaga na seasons, especially katika mambo ya ndoa. Kuna wakati unakuwa umekosa kabisa, mnalala njaa, mnavumiliana, mnavumilia tu, lakini itafika wakati Mungu atakuja kuwabariki na vingi. Kuna ile season ya scarcity na kuna kuwaga na season ya plenty, kunakuwa na vingi. Yule mama ambaye anashindwa kuvumilia ama yule mwanadada ambaye anashindwa kuvumilia mume wake wakati wa scarcity ataondoka, sema kule hakuna pesa, acha niondoke. Na ukishawalinganisha na waume wengine, wanaanza kulalamika sasa, kunung'unika kila siku kwenye nyumba. Mama anakuwa ananung'unikia mume wake, mama anakuwa na shukurani, ananung'unika kila siku. Mzee akileta kitu kwenye nyumba kinakuwa si kizuri. Mzee akinunua kitu si mzuri, akinunua nguo si mzuri, akileta blanketi si mzuri, akibaia mama kitu si mzuri, akileta mboga kwa nyumba si mzuri, akinunua nyama kwenye buchari si mzuri. Yaani inakuwa yenye mzee ameleta kwa nyumba si mzuri, ya mama ndio inakuwa ni mzuri, lakini ya mzee anakuwaga na makosa kila wakati. Unaweza kuwa ukitreat mume wako hivyo, kila kitu ambacho anafanya kwenye nyumba kinakuwa si kizuri, kila kitu ambacho anakuwa ananunua kwenye nyumba si kizuri. Jamaa anasema badala ya maneno mengi, wacha nisikuwe naleta, wacha mama mwenyewe akuwa anaenda kuangalia, wacha yeye mwenyewe akuwa na shughuli, kwa sababu inaonekana nikileta kitu, nikinunua kitu kwa nyumba kinakuwa si kizuri, mama analalamika na ananung'unika kila wakati. So kile kitafanyika, wacha mama mwenyewe akuwa anaenda kushughulika. Mwanaume anakuja kwamba ana retreat, anakaa kando, anaachia mama ile nafasi. Kina mama wanaanza kunung'unika, oh, unipendi, au nifanyii, au nifanyii hivi, au nifanyii vile, si kama kitambo, unaendaga wapi siku hizi, umebadilika, maneno mengi sana. Lakini mama, wewe ndiwe uliyechochea mume wako. Alikuwa akinunua kitu kwenye nyumba na kuleta, wewe unasema si kizuri, unalalamika, unanung'unika, unakuwa kwamba hauoni bidii ya mume wako, hauoni bidii ya mume wako. Kama hautaona bidii ya mume wako, the man will withdraw slowly and slowly and slowly and withdraw and stay at the edges. Tumefika tamati mwa mambo na kukosa shukurani kwa sasa, na kuletea saa sehemu nyingine ya jinsi ambavyo wanaume wanakuwa wanakosa shukurani katika society na katika jamii. Usiende mbali, subiri sehemu ya tatu ya mada hii, kukosa shukurani. Na nitakuwa nazungumzia kuhusu wanaume, jinsi ambavyo wanaume wanakuwa wanakosa shukurani. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya TOMASO SENIOR Show.